Pepo iko chini ya miguu ya wazazi. Huwezi ukapata pepo kama hujapata radhi za wazazi. Ridhallahi fi ridha walidaini, radhi ya Mwenyezi Mungu iko katika kuwaridhisha wazazi wawili, na tunajua kwamba kuna moto ukali wake umesifiwa. Nani atamdhereu mzazi wake kama ana dini? Hakuna hata mmoja. Wala takul lahuma uffin wala tanharhuma waqul lahuma qawlan karima, usimwambie mzazi wako ufi, manake nakereka, yani hata ile kusema baba ile amna. Wengine wamefika sema ufi ni kufanya vipi? Manake baba yako kama kwambia jambo lake au mama, alafu likakukera ukafanya pia, sheria inakwambia usifanye hivyo. Sikwambii kumwambia maneno mabaya, kumtukana kabisa. Sasa kama ana dini hawezi kumwambia maneno mabaya. Wakhfid lahuma janaha dhulli, wainamishie ubao wa udhalili, maanake uwanyenyekee wazazi wawili. Alafu wakul rabbirhamhuma kama rabbayani saghira, waambie bwana wangu warehemu, wahurumie kama walivyonilea nikiwa mdogo hawa. Na unaambiwa hakuna amali ambayo utamlipa mzazi wako zaidi ya kumwombea Mungu. Kila ukimaliza kuswali, basi waombee wazazi wako Mungu. Hayo ndio malipo peke yake ya kumlipa, sikumletea suti wala nini. Zaidi ataletewa suti ya pesa za dhulma tu. Kwa hiyo mtoto wewe mwenyewe ukajisifu umezaa, akunufaisha hiki na hiki, pengine kaenda kaiba pesa za watu huko, akunulia suti, akuvisha haramu, akulisha haramu. Lakini kweli mtoto mwenye dini atakuvisha haramu, atakulisha haramu? Hata siku moja atakuwa na takwa, atamuogopa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo hapana budi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kuhitimisha hadhara zetu hizi, misafara yetu hii, ziara zetu hizi, na tunawashukuru wale ambao wameandaa msafara huu, wakatoa gharama zao, wakatoa muda wao, wakatoa vyombo vyao kusafiri, wakatia mafuta kwa majipesa yao. Mwenyezi Mungu awape badali.
Amin.
Wale ambao ni wagonjwa, Mwenyezi Mungu awapoze.
Amin.
Wale ambao wana matatizo, Mwenyezi Mungu awaondoshee.
Amin.
Wale ambao labda wanadai, kuna watu hawataki kuwalipa, wanawazungusha, pia Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi.
Amin.
Kama hawakulipwa huko, Mwenyezi Mungu awafungulie njia nyingine ambazo zitakuwa ni badali.
Amin.
Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi kila ambalo ni zito, atukidhie haja zetu.
Amin. Amin.
بنية المطلوب وقضاء كل سؤل ومأمول وصلاح شؤون، بنية تيسير كل عسير والفرج العاجل، بنية جلب كل خير ورفع كل ضيق حسي ومعنوي عاجل وآجل، على هذه النيات وكل نية صالحة نواها عباد الله الصالحون ونواها الحاضرون وإلى حضرة النبي صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم. اللهم يا صريخ المستصرخين ويا غياث المستغيثين ويا مفرج كرب المكروبين، وترى مكاننا وتعرف حالنا ولا يخفى عليك شيء من أمرنا، وحسبك من سؤالنا بحالنا. اللهم يا ميسر كل عسير ويا جابر كل كثير يسر علينا كل عسير، فإن تيسير كل عسير عليك يسير. يا من لا تحتاج إلى البيان والتفسير، حاجاتنا إليك شيء كثير وأنت عالم بها وبصير. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا عيبا إلا سترته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا عسيرا إلا يسرته، ولا عدوا إلا دفعته،